Tawi sijui nini nyama Bukulama na mkono juu. Alafu kuna tawi la Busweru, lakini kuna tawi lingine la watu wachache, tawi gani ile? Kuna Magata, kuna Ruchiri hii ya hapa. Kwa hiyo kuna tawi moja ambalo halijaleta uwakilishi. Kwa ndugu mheshimiwa mbunge, si tuko hapa kwa ajili ya kukijenga chama chetu cha Mapinduzi na nchi yetu kwa ujumla, lakini tuko hapa kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya viongozi ambao mko madarakani, kwa maana ya kusimamia vizuri ili mtekeleze ilani ya CCM kama mnavyoelekezwa na katiba yetu ya chama na katiba ya nchi pia. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Rais Samia ambaye wewe ndio mwakilishi wake kwenye eneo hili, lakini tunakupongeza kwa sababu ya miradi ya maendeleo tunayoiona. Shule hii ni ya zamani, lakini tumeona mafanikio. Kuna madarasa matano ambayo yamejengwa hapa, ni fedha ambazo umezipigania bungeni. Lakini mimi kama ninayetoka mkoani nimeona barabara pia zinapitika, lakini unaenda kufungua pia mawasiliano ya barabara. Tumeona mfumo wa maji ni mzuri, isipokuwa kinachosumbua hapa ni mfumo wa umeme. Umeme ukikaa sawa, maji yanapatikana. Tunakupongeza kwa hilo. Mpigeni mbunge kwa sababu ya kazi anazozitenda. Msimamo, mshikamano, umoja, ushindi. Lakini tunakushukuru ushirikiano nao ulionao na wenzako na diwani, ushirikiano ulionao na wenyeviti wa serikali za vijiji na vitongoji. Sisi tuko tayari kufa kwa ajili ya chama na wenzetu hawa. Wenzetu hawa wako tayari kwa sababu kwa umri wao unavyowatizama wanahitaji, ndio wamefikisha miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo ni wapiga kura wetu, daftari lao la makazi na daftari letu la Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakapofika hapa tutapata vijana wa kutosha wa kujiandikisha, lakini tunao makatibu wa vijana na wa matawi na wahamasishaji wako mahali hapa, wamejitolea, wanalala chini, wameacha sofa zao kwa ajili ya kukitumikia Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha 2024 vitongoji vyote wanashinda, vijiji vyote wanashinda, Chama cha Mapinduzi kinaongoza. 2025 watahakikisha diwani anashinda, wewe mbunge na mheshimiwa rais. Baada ya kusema hayo machache, nimkaribishe mwenzetu katibu wa vijana ili aweze kutoa dondoo ambazo akukaribishe wewe. Tunajua unayo safari, wenda unaelekea Dodoma, safari ni ndefu, na wewe ni mpiganaji mpendwa wetu, kijana kabisa ambaye unatetea jimbo hili kwa nguvu kubwa na kwa hali na mali, hulali ili watu hao waishi salama. Tunakaribisha sana. Tumepata salamu zako kutoka kwa Injinia Marwa, Edward Marwa akiongozwa na katibu hamasa. Wamefika hapa hata wametubadilishia kidogo hali ya hewa. Tunamshukuru sana mkandarasi yule. Kama kazi zipo endelea kumpa, ni kada mzuri, ni kada mzoefu na mtiifu mzuri. Mengine tutaongea pale patakapohitajika, tutakupa ushauri, tunakupa ushirikiano. Tunasema CCM imara, Tanzania imara, Samia imara, Shigongo imara. CCM oye!
Oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Katibu, karibu, mkaribishe mgeni anene na watu wake.
Viva Tanzania, viva!
Viva!
Viva vijana, viva!
Viva!
Viva CCM, viva!
Viva!
Viva Samia, viva!
Viva!
Aruta Continue.
Viva!
Aruta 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 Buchosa oye!
Continue. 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 Oye!
Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Mheshimiwa mbunge Shigongo oye!
Oye!
Mheshimiwa Idama oye!
Oye!
Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM oye!
Oye!
Mwenyekiti wetu wa wilaya Patrick oye!
Oye!
Mwenyekiti wa CCM BM oye!
Oye!
Ndugu zangu wana CCM wenzangu vijana,
Chama.
Yeye asingetujua,
Shauri ya chama.
Samia tusingemjua, mbunge tusingemjua,
Shauri ya chama. Shauri ya chama.
Ayo mama, Ayo mama we,
Shauri ya chama. Shauri ya chama.
Tusingemuona,
Shauri ya chama.
Na yeye asingetuona,
Shauri ya chama.
Mbunge tusingemjua,
Shauri ya chama.
Samia tusingemjua,
Shauri ya chama.
Ayo mama,
Shauri ya chama.
Ayo mama we, Viva vijana, viva!
Shauri ya chama. Viva!
Rais Mtego Idama, katibu wa vijana kata ya Nyanzenda. Nashukuru sana ndugu mbunge kutembelea kwenye kambi letu la vijana la kata ya Nyanzenda. Kama ahadi zako unavyoahidi ni za ukweli, na ukisema kweli unatekeleza. Asubuhi tuliongea, ukaniambia nitapita, japo na majukumu mengi ya kiserikali pia, ili mradi uweze kusukuma gurudumu la maendeleo katika jimbo la Buchosa. Tunashukuru sana kwa uwepo wako kwa muda huu, maana ni majukumu mengi uliopitia hadi kufikia muda huu umetufikia sisi vijana wa kata ya Nyanzenda. Nasi tunakukaribisha sana, japo changamoto mbalimbali tulizo nazo, lakini nahisi ulisema itakapofika utayamaliza, utatusaidia kwa namna moja au nyingine. Nasi pia nakukaribisha uweze kuongea na vijana wako wa Nyanzenda, sisi vijana wako, uweze kututia moyo na kututia ujasiri ili tuweze kuendelea kukitumikia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama tawala. Na tunakuhakikishia kwamba 2024 vitongoji vyote, vijiji vyote vya kata ya Nyanzenda lazima tukapambane kwa nguvu zetu zote na maarifa yetu yote, ili mradi tuweze kushinda. Awi CCM oye! Viva vijana, viva!
Viva!
Mheshimiwa mbunge, usio na wasiwasi, vijana tuna morali na ninakukaribisha, nisiwe mwongeaji sana, badala yake tuna mapungufu mbalimbali, mfano t-shirt. Tunakuomba na hili swala nahisi Mheshimiwa mbunge utatusaidia kwa namna moja au nyingine, ili mradi tupate t-shirt siku ya kuhitimu haya mafunzo tuweze nasi kupendeza. Tutashukuru sana ukitusaidia hilo. Pia Mheshimiwa mbunge, swala la vyeti, wakufunzi walishauri ikiwezekana tupate vyeti nasi tutambulike popote pale, kweli hawa ni wahitimu wa itifaki kutoka kata ya Nyanzenda. Nashukuru sana, sitakuwa na mengi zaidi, badala yake na kukaribisha sana. Karibu Mheshimiwa mbunge uweze kuongea na
CCM oye! CCM inaanza na tano. Mimi nitaanza na tano. Kwa nyuma kulikuwa na vyama vingine taa na vinginevyo. Nataka nianze na tano mwaka 54, ambapo wazee wetu wakiwa vijana kama nyinyi walisimama kwa ujasiri wakasema mkoloni lazima aondoke. Na Nyerere alikuwa kiongozi wao, lakini kuna wazee wengine wengi wakina Kawawa, lakini kuna wazee wengine ambao hata majina yao hatuwafahamu, ambao wala hatuwataji, babu zetu, si ndio? Ambao walisimama na kusema mkoloni imetosha, aondoke, Tanzania iwe huru, chini ya chama cha TANU. Walikuwa ni vijana wadogo kama nyinyi, ila nyinyi mmekuja kuwaona wakiwa wazee. Unakuwa unafikiri Nyerere alikuwa mzee tangu mwanzo. Walikuwa ni vijana wenye umri kama huu, miaka 18 mpaka miaka 25. Walikuwa majasiri kabisa, wakiwa hawana uoga, walisimama wakadai uhuru wa nchi yetu. Sisi Buchosa tuko katika historia ya uhuru wa nchi hii. Kwa wale wachache wanaofahamu, wazee wetu wa Buchosa waliandamana mwaka 51 kama sikosei, wakidai uhuru wa nchi yetu, kuandamana mpaka Mwanza kwa miguu, wakitokea Bukokwa, wakitokea Nyakaliro. Baadhi wako hai mpaka leo na wachache wamefariki miaka michache iliyopita, kama mzee Mataruma, kama mnamkumbuka. Wazee hawa waliamua kuandamana kudai uhuru. Historia hii haisemwi na haitamkwi, lakini ni kweli na inafahamika kwamba wazee wa Buchosa walikuwa miongoni mwa wazee waliosimama kupigania uhuru wa nchi yetu, wakati watu wengi walikuwa hawajaanza kudai uhuru. Kwa hiyo vijana wa Buchosa kwa uamuzi huu wa kijasiri wa kusimama na kuja kwenye kambi, mjifunze itikadi ya chama chetu, mjifunze namna ya kuendesha chama chetu, namna ya kusimamia na kulinda viongozi wenu, ni uamuzi wa busara sana. Mimi kama mbunge wenu ambaye mlinichagua wenyewe, nawapongezeni sana, na nawapongeza UVCCM wilaya, UVCCM mkoa na UVCCM taifa kwa uamuzi huu wa kutengeneza makambi ili vijana wakutane, wajifunze itikadi ya chama chetu, wajifunze kanuni za chama chetu na miongozo ya chama chetu. Hii kwenu nyinyi ni bahati na ni faida kubwa, kwa sababu ndani yenu watatoka hapa watu wakiwa wamechipuka moyo wa uongozi, watakwenda kesho kusimama kuwa viongozi wetu wa kwenye mtaa, viongozi kwenye kata, viongozi kwenye wilaya, Na hata mbunge wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Buchosa wa miaka hiyo anaweza kutoka miongoni mwenu mliosimama hapa leo. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kuniwezesha kufika hapa. La kwanza, nataka kuanza kuwapongezeni sana kwa ujasiri na moyo wa kukipenda Chama cha Mapinduzi. Si jambo rahisi hata kidogo kuondoka kwenye godoro lako unaolalia nyumbani kwenye kitanda ukaamua kuja kulala kwenye darasa chini kwa ajili ya CCM. Huo ni moyo wa kizalendo kabisa kwa taifa letu, ni moyo wa kizalendo kwa Chama cha Mapinduzi. Napongezeni sana, jipigeni makofi.
Msimamo, mshikamano,
Umoja, kazi iendelee.
Sisi kila mmoja wetu anajenga kwa namna anavyoweza. Serikali inatengeneza fursa nyingi za kila mmoja wetu kushiriki kwenye ujenzi wa taifa letu. Inawekeza kazi fedha nyingi kwenye kilimo, nyie mnafahamu. Inaanzisha miradi mingi ya umwagiliaji, kuna miradi ya uvuvi, kuna miradi mingi inaanzishwa katika nchi hii ninavyoongea na wewe. Mipaka inafunguliwa, vijana wanafanya biashara, umeelewa? Vijana wanasoma, wanajiajiri, vyuo vya ufundi vinajengwa. Buchosa leo tunajenga chuo cha ufundi kwa mara ya kwanza. Tulikuwa na chuo cha ufundi laki moja, lakini leo hii tunajenga vyuo vya ufundi. Tunajenga chuo cha ufundi pale Kayenze Nyeungu kikubwa ambacho kitafundisha watoto wetu stadi mbalimbali ili waweze kuwasaidia kwenye maisha yao. Huyo ni Mama Samia Suluhu Hassan. Ameingia, amechukua nchi yetu ikiwa kwenye changamoto nyingi, lakini amefanikiwa kufanya mambo makubwa ambayo hayakutarajiwa. Alipochukua nchi yetu, Tanzania ilikuwa inapita kwenye wakati mgumu sana wa kiuchumi baada ya kufiwa na rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli. Nchi iliingia kwenye mtikisiko. Tumeelewana? Lakini pamoja na hayo alichukua nchi yetu ya Tanzania kukiwa na vita ya Ukraine, si ndio? Na Urusi ambayo ilivuruga uchumi wa dunia. Alichukua nchi yetu kukiwa na ugonjwa umeshatokea ugonjwa wa COVID-19, si ndio? Corona. Kwa hiyo uchumi wa dunia ulikuwa umeyumba. Wengi walidhani asingeweza na wengi walidhani angeshindwa. Alichukua nchi yetu uchumi wetu ukiwa umeporomoka unakuwa kwa 3% kutoka 6% kwa sababu ya hayo niliyosema. Lakini kwa akili zake, kwa uongozi wake bora, leo napozungumza na nyinyi, uchumi wetu unakuwa kwa 5% kutoka 3%.
Makofi kwa rais.
Msimamo, mshikamano, kazi iendelee.
Kabisa. Nakipongeza sana Chama cha Mapinduzi kwa kutengeneza makambi haya ili vijana wetu wafundishwe na waelekezwe. Pongezi nyingi kwa wakufunzi ambao wametoka mkoani Mwanza kuja kutufundisha. Sasa nataka kuambia jambo moja tu. Chama chetu kinahitaji vijana imara, wazalendo, wanaopenda taifa lao na wanaopenda ndugu zao. Chama cha Mapinduzi kimefanya mema mengi kwa nchi hii. Chama cha Mapinduzi kimefanya mema mengi sana kwa taifa letu. Toka 54 mpaka leo tunavyoongea, nchi Tanzania hii imepiga hatua kubwa sana kwa sababu ya CCM. Wako wanaweza wakakataa, lakini huo ndio ukweli. Sisi tuliozaliwa huku tukiwa watoto wadogo tunaweza tukatofautisha Tanzania ya mwaka 70 na Tanzania ya leo. Nyie vijana unaweza msijue ya kama tulikuwa na basi moja tu sisi linalosafiri kutoka Kaunda kwenda Mwanza. Lakini leo hii kwa sababu ya CCM barabara zetu zinapitika, sawa, na usafiri kila mara upo, unaweza kwenda Mwanza mara tatu mara nne kwa siku bila shida yoyote. Tulikuwa na sekondari moja tu sisi katika wilaya ya Sengerema, Sengerema sekondari, lakini kwa sababu ya CCM leo kuna sekondari kila kata, na watoto wetu wengi wanafaulu kwenda sekondari, wanaenda mpaka vyuo vikuu, wanakuwa madaktari, wanakuwa wanasheria, wanakuwa mainjinia kwa sababu ya CCM. Huduma za afya zimeboreshwa na Chama cha Mapinduzi hiki. Tuna vituo vya afya vingi tunajenga. Tumejenga hospitali ya wilaya, mnaifahamu. Hapa ninapozungumza tuna vituo vya afya vinne tunajenga kwa wakati mmoja, vingine vimekamilika, vimetoa huduma, na bado tunaongeza kimoja cha tano tunajenga pale Bukoba. Hiyo ni CCM. Miradi ya maji imeboreka. Buchosa zamani hapakuwezi kupata maji ya bomba, lakini mabomba leo yametapakaa kila mahali. CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Awamu zote za sita za nchi hii, kuanzia Mwalimu Nyerere, kuja Mzee Mwinyi, kuja Mzee Mkapa, kuja Mzee Kikwete, kuja Mzee Magufuli na hatimaye Mama Samia, imefanya kazi nzuri sana kwa nchi yetu, zipigieni makofi.
Msimamo, mshikamano, kazi iendelee.
CCM oye!
Oye!
UVCCM oye!
Oye!
Viva vijana, viva!
Viva!
Sasa tuna na serikali inaleta tena fedha za mikopo kwa vijana, wazee na walemavu. Tumeelewana? Mkae kwenye vikundi muweze kusaidia, sio? Niwaulize swali, mbuzi anazaa mara ngapi kwa mwaka? Mara tatu. Mbuzi mmoja anauza shilingi ngapi? 40,000. Ina maana ukinunua mbuzi wawili wa kike ukawapandisha, baada ya muda wakizaa mara tatu tatu, umeshakuwa na mbuzi wengi, uongo? Na ukiuza upate hela. Nguruwe anazaa mara ngapi kwa mwaka? Na anazaa watoto wangapi akizaa kwa chini kabisa? 7 mpaka 12. Tumeelewana? Nguruwe huyu na nguruwe mmoja shilingi ngapi akiwa mdogo? 50,000 na ngapi? 50,000, si ndio? Kwa huku tazama sasa, umenunua nguruwe mmoja kwa 50,000, tumeelewana? Alafu amezaa watoto 12. Ukiwa na nguruwe watano ukaleta dume la kukodisha, dume la kuja kupandisha, sawa? Ukija kuuza nguruwe, ukipeleka mjini kuuza, hujatajirika bado. Nataka vijana wa Buchosa mtengeneze utajiri, mtajirike. Buchosa vijana muwe na pesa, muendeshe magari mazuri, muishi kwenye nyumba nzuri, msomeshe watoto wenu kwenye nyumba, kwenye shule nzuri. Inawezekana? Haiwezekani? Viva vijana, viva!
Viva!
Viva vijana, viva!
Viva!
Nchi hii sio maskini, nchi hii ni tajiri. Nataka vijana wa Tanzania tuone fursa zilizopo afu tuzikamate. Mimi siko tayari kuona wageni wanakuja hapa bila kitu afu wanatajirika tukiwa tunaona kwa macho yetu. Nataka sisi wa hapa tutajirike kwanza kabla wageni hawajatajirika. Serikali kazi yake ni kutengeneza mazingira mazuri ya nyinyi kutajirika, si ndio? Ndio kazi ya serikali. Serikali haigawi pesa mfukoni mwa mtu. Hata Marekani wako maskini, taifa tajiri, lakini kuna watu hawana mahali pa kulala, wanalala nje. Tumeelewana? Kwa hiyo tujue nchi yetu ni tajiri, tukamate fursa zilizopo, tupige hatua kwenda mbele. Viva vijana, viva!
Viva!
Viva Tanzania, viva!
Viva!
Viva Mama Samia, viva!
Viva!
Juzi tumebadili sheria bungeni ya manunuzi ya umma. Tumesema hivi, biashara yoyote ya bilioni 50, tumeelewana, kushuka chini, Mama Samia amesema haitafanywa na mgeni, itafanywa na Watanzania. Ina maana sasa hivi hakuna Mchina, hakuna Mwasia, hakuna Mwingereza, biashara yoyote ya bilioni 50 kushuka chini ataruhusiwa kuifanya mgeni. Huyo ni Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nini amefanya hivyo? Anataka Watanzania watajirike kwenye nchi yao. Sasa kazi yetu sisi Watanzania sio kubaki tunalalamika, sio kubaki tumezubaa, isipokuwa sasa ni kuamka, kupiga hatua kwenda mbele, kila mtu afanye biashara. Viva Tanzania, viva!
Viva!
Viva Mama Samia, viva!
Viva!
Sasa Magufuli kaondoka, hali ya uchumi ngumu, lakini mama huyu amefanikiwa kukamilisha miradi yote ambayo ililetwa na Magufuli kwenye hali ngumu ya uchumi. Daraja la Busisi limekamilika, bwawa Mwalimu Nyerere yanaelekea kukamilika, inaelekea asilimia ndogo sana kukamilika, si ndio? Reli yetu ya standard gauge inaendelea kujengwa, si ndio? Katika hali ambayo uchumi wa nchi ulikuwa mgumu, nchi nyingi zimeyumba, lakini amefanikiwa kuhakikisha kwamba tunasonga mbele pamoja na ugumu wa maisha. Vijana, nawapa hii historia muweze kuelewa kinachoendelea katika nchi yenu, ili kusudi mkitoka hapa mkawaeleze watu ukweli kuhusu taifa lenu. Kuna wapotoshaji wengi huku nje. Nyinyi vijana wa CCM lazima msimame mueleze watu ukweli kwenye vijiwe vya kahawa, si ndio? Ambapo watu wanaongea uongo, kwenye misiba, msimame mueleze watu ukweli kama mama huyu anafanya kazi kubwa mno na inaonekana kwa macho. Fedha zote mnazoziona zimekuja Buchosa leo karibu bilioni 60 ndani ya miaka 3. Barabara zetu zinapitika kila mahali, hakuna barabara iliyoziba au iliyokwama wakati wa mvua, si ndio? Madaraja yanajengwa, mashule yanajengwa, mahospitali yanajengwa. Zote hizi anazileta Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi naenda kumuomba, analeta na tunajenga Buchosa yetu.
Kwa hiyo lazima msimame, mwambie watu kwamba amechukua nchi kwenye hali ngumu, na leo tunavyoongea uchumi wetu unakuwa vizuri, na tunavyoongea hivi leo maisha yetu ni bora pengine kuliko ilivyokuwa zamani. Buchosa oye!
Oye!
Tanzania oye!
Oye!
Kwa hiyo msimame mwitetee CCM yetu, msimame mtetee serikali ya Chama cha Mapinduzi, msimame mtetee rais wetu, msiache watu wambagaze na kumsema vibaya rais wetu. Na nyie mnaona kwa macho barabara zetu, nyie mnaona kwa macho zahanati zetu, nyie mnaona kwa macho maji yanatoka. Tumeelewana ndugu zangu?
Ndio.
Lazima vijana wa Chama cha Mapinduzi muwe watu wa kwanza kusimama na kumtetea rais wetu na kutetea serikali ya Chama chetu cha Mapinduzi. Nyie ni wana CCM, tumekubaliana vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo msimame mtetee serikali yenu. Watu wenye smartphone mwende mtandaoni, si ndio? Pale ambapo wanamsema vibaya rais wetu, mwende pale mkacomment vizuri kuhusu serikali yenu. Vijana msikae pembeni, vijana wa CCM mnashuhudia, sio? Mnashuhudia viongozi wanasema vibaya, mnashuhudia chama kinasema vibaya. Nendeni pale mkaandike comment nzuri kwa yale mema yanayofanyika. Uongo ukisemwa mara moja, ukweli usemwe mara 16. Mmenielewa? Uongo ukisemwa mara moja, ukweli usemwe mara ngapi? 16. Akiweka comment moja mbaya, mweke comment 16 nzuri. Tumeelewana? Maanake ukifanya hivyo mara moja, ule uongo unakuwa umesambaa, sawa, na tayari watu hawawezi kuona. Maji machafu machafu yakiwa kwenye glasi, sawa, una mambo mawili tu ya kufanya, aidha yamwage uchote maji mengine masafi, au uchukue lita 5 za maji masafi umwage kwenye glasi, sio? Ukimwaga lita 5 yatabaki machafu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapa, muende mkaitetee serikali ya Chama cha Mapinduzi, muende mkamtetee rais wetu. Mimi sikubali rais wetu kutukana wakati anafanya mambo mema na wote tunaona. Hakuna Mtanzania asiyejua kama Mama Samia anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, nawaomba vijana wa Kitanzania mlioko hapa, tupambaneni kutafuta maisha. Tusiwe vijana ambao tunategemea tunawaza tu ajira, sio? Ajira hazipo, ajira hazitoshi. Kati yenu hapa najua kuna watu wana shahada, si ndio? Na pengine kuna vijana wana masters wako kati yetu hapa, lakini hawajapata ajira. Kuna walimu leo wamemaliza mwaka 2015 mpaka leo hawajapata kazi. Tumekubaliana? Nataka vijana wa Tanzania wawe na uwezo wa kuwa na akili za kijasiriamali. Kama ni kufuga nguruwe, fuga nguruwe, si ndio? Kama ni kufuga kuku, fuga kuku. Tumeelewana? Kama ni kilimo cha cabbage, lima cabbage. Hata kama una shahada ya mawasiliano ya umma, sio na masters ya kitu gani, weka vyeti pembeni, kamata jembe, anza kulima bustani. Sisi kama serikali tutakuwa tayari kuwasaidia pampu za kumwagilizia, mtasaidiwa mbolea za kuweka kwenye mazao yenu, ili mkilima cabbage na vitu vingine ubebe cabbage zako peleke Mwanza, si ndio? Taifa inatoa fursa. Kwa hayo niliyosema, naomba mzingatie mafundisho mnayopewa, na mwisho kabisa mtakaporejea nyumbani tumieni pia niliyoeleza mimi, na wahakikishieni mtapata fedha nyingi sana. Yuko mtu kati yenu hapo ananisikiliza kwa uchungu, amechoshwa na umaskini, amechoshwa na kudharauliwa. Yuko hapo kati yenu, sijaja bure hapo, kuna mtu nimemfuata. Sio kwamba wote mtafanya vizuri sana, la, lakini mimi simjui atakayefanya vizuri, ila haya maneno hayaendi bure. Tujakaa sasa hivi usiku hapa tunaongea bure. Kuna mtu haya maneno yamemlenga na pengine anafikiri sio yeye. Nataka kuambia ni wewe. Cha maana nenda tu mwanangu kathubutu. Umeelewa? Nenda kathubutu tu. Mungu akikwambia nenda nifuge kuku, fuga. Nifuge nguruwe, fuga. Nifuge mbuzi, fuga. Kwenye mbuzi utatoka utanunua bodaboda ya kwanza. Utaenda tena bodaboda ya pili. Unakuwa na bodaboda 5 na nguruwe unafuga. Baadaye hizi hela zote uzimalize, utafungua duka la spare za baiskeli au spare za pikipiki. Unakuwa na duka la spare za pikipiki, unafuga kuku, unafuga mbuzi na unafuga na nguruwe. Utaacha kutajirika? Utaacha kutajirika? Sasa mimi sitaki tuwe maskini.
Sitaki tufe tukiwa maskini, hapana. Kwa akili mlizonazo watoto wangu na uchungu mlionao, mtafanya vizuri. Ipendeni nchi yenu kuliko kitu kingine chochote. Msiichukie Tanzania, hata kama mtu anakukera kiasi gani, hata kama mimi mbunge nitakukera, sio nitafanya jambo lisikufurahishe, usiichukie nchi yako. Nchi hii ni nchi nzuri sana. Baada ya kusema hayo, katibu, nakushukuru kunipa nafasi ya kuzungumza.
Msima.
Ni usiku tunafundishana haya mambo, sawa? Haya nayoyasema mimi ndio yaliyonisaidia. Nimezaliwa hapo Bupando, si ndio? Nimezaliwa Mwangika, nimekulia Bupando. Tumeelewana vizuri? Nimetoka huku Buchosa nimeenda mpaka Dar es Salaam kwa moyo wa ujasiri kabisa. Dar es Salaam simjui mtu hata huyu. Nilipanda basi, nikapanda treni, nikaenda Dar, nikapambana miaka mingi baadaye ndio Shigongo mnayemuona. Elimu yangu ilikuwa la saba kama wengi wenu hapa. Umeelewana? Wangapi la saba kama mimi? Umenielewa? Usijidharau kwa sababu umekomea la saba. Mimi nilikuwa la saba nikafanikiwa nikiwa la saba kwenye jiji la Dar es Salaam ambao karibu watu wengi ni wasomi. Umeelewa? Unatumia akili ambazo Mungu alikupa. Sisi sio wajinga, ila watu wametudanganya, mfumo wa elimu umetudanganya, kwa sababu ulifeli unajiona mjinga. Unaweza ukafeli hesabu lakini unajua kucheza mpira. Unaweza kufeli hesabu lakini unajua kupiga mziki. Tumeelewana? Ukifeli hesabu mtu asikuite mjinga. Ukifeli hesabu usikubali kuitwa mjinga. Tumeelewana? Mungu ameweka akili ndani yako. Tumia akili yako na uthubutu na ujasiri wa kufanya jambo hata kama ni gumu. Usiogope. Utakosea mara tatu, mara nne utakuja kupatia. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tukikubaliana hivi, twendeni tukafanye. Mkitoka hapa, pamoja na mambo ya chama, nendeni mkafanye ujasiriamali na wahakikishieni mtatoboa. Viva vijana, viva!
Viva!
Viva vijana, viva!
Viva!
Na hii haijalishi wewe ni binti, hata binti anaweza kuwa bilionea. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Nendeni mkathubutu, watoto wangu. Nataka kuhakikishieni huko mbele mtajijengea heshima kubwa sana kwenye hili taifa. Tumeelewana?
Ndio.
Mimi ninavyoongea na nyinyi sasa hivi kuna sauti nakwambia haya ni maneno.
Tunaomba tu tukupe hii taarifa kwamba tulivyokuja sio kama tutakavyorudi. Tumekuja tukiwa watupu, sasa hivi tumejazwa. Tunamshukuru sana mwalimu wetu. Mwalimu wetu ni mwalimu mmoja imara sana, ametujaza. Kuna vitu yani I say si tusemeje tu, ila utaiona kazi kwenye uchaguzi. Sisi tupo tayari kuisimamia na kuilinda ilani yetu ya chama. Asante sana, tunakutakia safari njema.
Jeshi, pigeni makofi. Pigeni makofi mwanajeshi wetu. Hongera sana. Nataka kuwa mwanajeshi, ulinde nchi yetu, sio isivamiwe na maadui. Sawa eh? Haya, Saidi, Mungu akusaidie sana utimize ndoto yako. Unasoma darasa ngapi? La tatu. Basi soma kwa juhudi eh? Sawa. Haya, ngoja nikupe zawadi kidogo.
Asante sana katibu wa vijana kata ya Nyanzenda. Asante sana mbunge wetu wa jimbo la Buchosa kwa kutembelea vijana tunao hapa sasa takriban siku ya tatu ya nne tunao hapa, tunasaidiana nao, tunakaa nao, tunajenga na tunabadilishana mawazo. Uhalisia kwamba changamoto zipo, tunajaribu kidogo kuzitatua changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Bahati nzuri tuna walimu wazuri na walimu wenye maadili wapo, na vijana kwa kweli wamejifunza vya kutosha. Kushukuru Mheshimiwa mbunge kwa kufika kuwaona vijana wetu kwenye eneo lao la mafunzo. Naomba siku nyingine ukipata muda kabla hawajafunga mafunzo ufike tena, hata kama sio wewe.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.